Halo watazamaji wa Alobo Vibes TV, karibu tena. Hii ni turu au ni mara mengi sana nakutanana na kijana wangu au anaita kichwa cha maadui Nelly wangu.
Yeah, what's up, what's up, what's up? Nelly wangu hapa, Nelly Nation.
Nelly Nation.
Kubwa la madui.
Na pia kama watu wengi hawakujui, wanapenda kujua Nelly ni mtu mwenye anaishi wapi, pia Nelly ni mtu wa aina gani?
Nelly ni mkazi sasa hivi eh?
Yeah, kwa sasa.
Ni mkazi wa Marekani, jimbo au state ya Wisconsin, mji au city ya Milwaukee.
Hilo haki.
Nelly ni mtu wa kawaida tu, mtu fulani mjinga mjinga hivi, falafala fulani hivi, mtu ambaye unaweza ukamchukulia kivyovyote vile.
Ndio.
Ya ila ndo alivyo sasa. Shida iko wapi?
Hapana, unadanganya sana Nelly. Watu wanasema eti wewe ni mtu wa positive ya ujinga sana ise. Kwa hiyo kauli utasemaje?
Kusema ukweli, ujinga ndo maisha yangu. Na siwezi kuacha kupost ujinga, nitapost ujinga sana tu kwa sababu siwezi kukaa bila kupost ujinga.
Kivipi? Ujinga.
Yaani mimi ndo yule rais wa wajinga wajinga wote.
Wa Marekani yote nzima. Nelly, swali yangu moja ni swali ni, yani ni swali ni napenda sana kuulize. Kwa sasa hivi naona unafanya vitu vizuri sana katika jamii yetu. Kitu cha kwanza, namna gani ule binti mwenye ulipost jina yake anaitiwa Louise, ulimpataje?
Kuna siku moja ama juzi kati hapo Alhamis, nilikuwa nipo kazini, nilikuwa nasikiliza interviews.
Ndio.
Wakati nasikiliza interview fulani hivi, nikaona imepop up pale Alexander TV. Ya, sijui headline yao pale ilikuwa imeandika sijui ni dada kipofu ambaye anasoma hapa kwa College de la Charite.
La Charité.
Ya, yani ikanishawishi sana kusikiliza ile interview kwa sababu ile headline pale.
Interview. Line. Ndio.
Nikasikiliza ile interview ya yule mwanadada ambaye anaitwa Louise.
Ndio.
Alisema eti anaitwa Louise Yeremia.
Yeah, Louise Yeremia. Ndio, ndio.
Yes, anavyosoma na nini, maisha yake anayoyapitia, jinsi gani alivyopitia zile changamoto za yeye kutokuona kwenye maisha yake.
Ndio.
Kama mwanadamu wa kawaida nilihisi kama huruma fulani hivi, nikasema mbona kama naweza sio naweza nikamponya kabisa akapona, lakini kama vile
Kugusiwa?
nikaguswa fulani hivi, kama vile mbona kama naweza nikamsaidia kitu ambacho sio kikubwa sana, ila angalau tu nimsaidie binafsi.
Ndio, ndio. Umsaidie binafsi.
Baada ya kuja kuona mimi sio mtu maarufu, mimi sio superstar, mimi sio lolote kwenye jamii wala sio chochote, lakini nikaona ngoja kwanza nishirikishe watu wenye akili zao, wajinga wenzangu, labda tunaweza tuka agree kumsaidia huyu dada ya.
Ndio. Wewe ni kichwa cha madui. Ndio. Mwenye akili zako. Huyo dada Louise.
Na ndo chanzo kwanza mimi kumfahamu, na mpaka hivi tunavyoongea hapa sijawasiliana naye,
Hajawasiliana naye. Wow.
nilikuwa simjui.
Haujui.
Baada ile interview tu ndo ilinigusa.
Ndio.
Ya,
Sasa jinsi unavyosema ile interview ulifahamu kwenye Alexander TV. Je, ulimu reach out kwa Alexander mwenyewe au kwa sasa hivi watu wako wanatoa mchango? Na mchango utaisha lini au pia hizo pesa zitafikia yeye Louise kivipi?
kusema ukweli, official number ya Alexander TV yule sio mwenyewe sina, ila nilivyocheki kwenye contact zangu nilikuta namba za Alexander.
Yeye mwenyewe.
Yeah, Alexander author.
Ndio. Author, yeah.
Yeah, nikawa nimemtext mpaka leo hajanijibu.
Acha kujibu.
Sasa sikujua kama ile ndo namba yake official au ni ile namba ambayo alikuwa anatumia Afrika, au baada ya kufika Canada alibadilisha ile namba. Na kusema kweli michango inaendelea kwa sababu kila mtu anaguswa kwa muda wake.
Ndio. Yeah.
Nina kwenye Instagram yangu kuna wafuasi walionifollow kama 14,200 mpaka sasa hivi.
Wow.
Na wao watu wote 12,400, sio kila mtu taarifa itamfikia muda huo huo. Wengine wapo busy na kazi zao. Kwa hiyo pale unapoenda kusikiliza interview ya yule ile ambayo nimepost pale, ndo pale pale mtu anaguswa anaamua kutuma.
Ndio.
Ila mpaka sasa hivi hapa nikiangalia idadi ya hela
Ilikuwa 500 hivi au ni ya 600?
ishapita 500.
Imeshapita.
Ya, nikiangalia idadi ya hela kwenye Cash App kuna dola 518.
500. Kesha. 18 ndio.
Kupitia Zelle nimetumiwa dola 130.
Zero. So ni kama vile 600 na
Hii imefika 650, imekosa dola 2 tu. Hapo bado mchango wangu mimi ambaye nilianza, sijatoa wa kwangu mimi.
Haujatoa. Haujatoa.
Ya, nilijisikia tu nimsaidie.
Ndio. Ulijisikia umsaidie.
Yes.
Lakini najua sio mara ya kwanza na ili unafaa kitu kikubwa kama hicho. Kwa upande wako utaona ni kidogo, lakini kwa watu wengine ni kitu kikubwa sana. Na kumbuka kipindi kenye founder walifungiwa pale Makere. Najua mlieneza hata 500 ku siku moja tu. Sasa nani kaanza kukushawishi au nani kakuinspire kuwa na hiyo moyo ya kutoa?
Kipindi kile cha founder,
Ndio.
kipindi kile cha founder ambapo amepata matatizo akiwa njiani kuelekea Dar es Salaam, kuna watu walinishawishi tumfanyie mchango.
Ndio.
Nakumbuka alianza kunipigia mdada mmoja anakaa Kansas, anajiita KC Sweetheart.
Kama wakina nani hivi? KC Sweet Daddy?
KC Sweetheart Daily.
Oh, Daily Eli.
Yes, simu yake ndo ya kwanza mimi kupokea.
Namkumbuka. Wow.
Ndio tunaweza tukamfanyia kitu dogo. Mtu wa pili kunipigia alikuwa dada mwingine hivi nimesahau jina. Mtu wa tatu kunipigia alikuwa Kaka Jambazi TV.
Kaka Jambazi.
Alikuwa on call na Shabani Oze.
Oje? Shabani Oze.
Ya yule jamaa mwenye Sun TV.
Oh, Organ.
Organ.
Organ nakumbuka.
Yeah, akanipigia simu kwa ajili ya kuona kama tunaweza tukamfanyia kitu yule dogo.
Namfahamu. Ndio.
Tukalipeleka kwa watu, tukaanza kuchanga michango.
Ndio.
Ya, ile ilikuwa inahitajika kama 500,000 tu, 500,000 ni kama dola 200 tu.
Ndio.
Ya. Ile tumechanga, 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 imefika kama dola 130. Yaani hapo tunatafuta kama dola 70, dola 70, 80, 90 hivi.
Mwenyewe.
Tufunge michango. Akaja bosi wangu mmoja hivi. Ni CEO na mmiliki wa duka la African Food Market ambayo iko Ohio.
San Diego? Ohio? Oh, Ohio.
Yeah, Ohio Cleveland, Bosi Yeu.
Ndio. Anaitwa jina gani? Yeo.
Bosi Yeu ya ndo jina lake.
Yes, Ghafla.
Ghafla tu akadumbukiza ile hela yote na change juu.
Wow.
Dola 500.
500 Kenya. Tu.
Akadumbukiza dola 500 hapa. Mimi nikaona hii hela si imeenea, nimebaki na change kabisa, acha nifunge mjadala. Ila watu bwana, uzuri wa watu, watu wakaanza kuzidi kutoa, kutoa, kutoa.
Walizidi kutoa. Ndio.
Tulienda mpaka kwenye dola 800 fulani hivi, 700, 800 fulani hivi.
800. Ndio.
Ya, tukamtumia ile hela.
Ni kama vile milioni 2 na uchafu kule juu. Milioni 1
Ilifika milioni 1 kama na hapana.
na 400 na laki 500.
Ilikofika milioni 1,600,000 hivi Tanzania shillings.
Sita. Tanzania. Wow.
Ya, tu. Na 700 nakumbuka ilifika milioni 1,700,000.
Yeah.
Tukamtumia ile hela.
Ndio.
Ya. Sasa kuhusu la huyu dada Louise, hamna mtu aliyenishawishi.
Louise.
Mimi niliguswa tu.
Uliguswa.
Ya, kwanza nimesikiliza interview ilikuwa kama saa 4 ya usiku hivi nipo kazini.
Ya usiku.
Nimebakiza tu lisali moja nitoke kazini. Nikaona siwezi kuipost sasa hivi. Huu mjadala nitaamka nao.
Njoo. Kwa jana kumbuka kuna kitu keni pale nilisoma kwenye mtandao eti kuna jambo, kuna mdada mmoja hivi. Kuna mdada mmoja hivi na story yake.
Ya.
Lakini nitamposti kesho asubuhi.
Kesho asubuhi ya.
Sasa na mimi hapo nikajiuliza, kuna jambo gani hapa?
Ya, yani ile
Yeah, kwa jana eti
niliona usiku ule watu wengi watakuwa wameshalala, watu wako busy na mishemishe zao.
oh, wameshalala.
Sasa hili litakuwa nzuri sana nikiamka nalo.
Ndio. Kiamuka. Njoo ulisema vile nakumbuka.
Ya. Nikakatakata viclip kwenye, kwa sababu ni download yote ilikuwa kama dakika 10, nikakatakata viclip, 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 nikaona nitapost hichi muda huu, hichi muda huu, hichi muda huu.
Ndio.
Ya, ndo nilivyo waomba kwa watu ili wamtolee mchango.
Ndio.
Na kusema ukweli, Mungu ni mwema.
Ndio.
Watu wameitika kweli kweli. Yaani mpaka imefika dola mia, tuseme tu 650. Soma siala, dola 650 iliyopo mpaka sasa hivi. Tukichukua hii exchange hapa kwa T shillings.
Tishilling.
Sasa tufanye vitu kwa hesabu kabisa.
Dola ngapi hiyo? Itakuwa la 1,400,000 na mia, yeah.
Hapana, 400.
Hapana. Yeah. No, na 400,000.
400.
400,000, 1,400,000. Kwa kifupi tu. Kama sikosei. Unajua.
Dola 650 ni sawa na 1,612,506.
600 ni 1,000,000. 600.
Hapa bado sijaweka ya kwangu mimi ambaye nilikuwa nachangiza.
Ya kwa utatuibia siri. Toboa kaka.
Mimi nilipanga ni posti watu wote waliotoa michango yao. Lakini walio wengi sana wamesema hapana, mimi nimetoa kwa moyo, usiniposti. Mimi nitoa kwa moyo, usiniposti.
Ndio.
Ya, ikanibidi tu ile program ya kuposti waliotoa michango yao nisitishe.
Uikate. Kwa jana kuna binti mmoja uliwahi ulimposti watu wawili. Ndio wa kwanza.
Yule ndo alikuwa wa kwanza kutoa mchango wake.
Kwanza. Nikaona kafuta pale ka username kake pale.
Ya, nilifuta username kwa sababu kila mtu ana ubini wake, sio lazima ujue ubini wa mtu.
Ndio.
Yani kaacha ile jina lake ambalo linafahamika na watu wote, ile ubini ikabidi tu nifute.
Hiyo ni kweli. Ndio.
Ya, yule dada ni mshikaji wangu, ni rafiki yangu way back sana, Afonsina.
Shikaji yako. Fonsina.
Ya, ni rafiki yangu, mshikaji wangu way back sana tu.
Fonsina una baraka la Nelly. Mwambie kwenye Alobo Vibe hapa.
Ya, Afonsina anajua kuwa how much Nelly nankubali, how much Nelly nam appreciate, ni mai wangu kwa ufupi. Nikimuita mtu mai wangu, yani leo namuita kwa namna gani?
Yeah.
Kwa namna gani? Ya. Yule ndo alikuwa wa kwanza, nikaplan kila atakayetuma ni mu appreciate kwa kila alichokipost.
Uposti. Ndio.
Ila walio wengi sana wamekataa.
Anakataa.
Mtu unaweza kuhisi labda walio wengi sana ambao wamekataa ni wale waliotuma sijui $5, sijui $10. Hapana, hata waliotuma kuna watu kama watatu hivi wametuma 100, 100, 100.
100.
Wa 50, wa 50 wapo.
Ndio.
Wa 70, 70 wapo.
Wow.
Wa 10, 10 wapo. Ya, majina yote ninayo hapo. Na mtu akituma anakuja kunitumia receipt, bro nishakutumia, ngoja nicheki kwa WhatsApp.
Ndio. Unaiona pale.
Namwambia pale kama nimepokea.
Umepokea.
Nimepokea. Kwa hiyo hela ipo na hela soon itamfikia.
Hela Nitamfikia.
Yeah.
Lakini ingekuwa uzuri sana kama ungeipata na fursa ya kuongea na huyo dada. Ili labda kusikia sauti yako tu, naona ita
Na nahisi jana nilitizi ya kuwa bado nafanya michakato ya kumtafuta na nikimpata mtawajulisha. Na nilimpata.
Ulimpata.
Yeah, nilimtuma mtu ambaye namwamini, akaenda mpaka kwao.
Ndio.
Hakwenda na media yoyote ile, kwa sababu nilimwambia usiondoke na media yoyote ile.
Ndio.
Wewe nenda tu kafuatilie mpaka ufike kwao. Akafika mpaka kwao, akamuona.
Ndio.
Kitu alichoniambia mpaka sasa hivi hata na mimi hapa na yani kichwa kinaniuma, sielewi. Mungu ana maajabu yako. Mwache Mungu aitwe Mungu. Ameniambia eti amefika kwao.
Ndio.
Amekuta kwao kuna kaduka fulani hivi. Si unajua zile duka za kwetu, yani kuna vitu fulani hivi mnauza kama kwenye kadirisha fulani hivi. Cha ajabu muuzaji wa mle ni yeye.
Muuzaji. Nifafanue.
Yaani anayeuzisha ako kazembule ka kwao ni yeye.
Ni yeye. Yeye mwenye aoni.
Yeye mwenyewe aone. Mpe hela yoyote ile,
Atahesabu.
atajua hapo umenipa kiasi kadhaa na anakurudishia na change ile ile.
Maajabu mbona?
Mungu ana maajabu yake. Yaani ni kitu ambacho hata huyo mdogo wangu niliyemtuma pale kwao, yeye mwenyewe alishangaa kwanza.
Maajabu hayo. Nishangaa.
Inawezekana vipi?
Mungu ana maajabu, yes.
Na amesema eti naweza nikakwambia usikubali. Ila siku tutakayoenda na media pale, tutafanya experience ndio watu wataamini Mungu ana uwezo wake.
Alirekodi. Ndio.
Yaani hela yote ile utakayompa, hata iwe 10,000 ununue kitu cha 200, atakurudishia change complete.
Change unapewa. Na mimi nashangaa.
Na kama change hana, atakwambia hapa change haitoshi.
Nelly kama Nelly.
Yeah.
Maajabu sana hiyo.
Maajabu sana, mpaka unaweza ukafikiri labda anaigiza kutokuona, lakini ni nani ambaye anaweza akakaa aigize kutokuona kwenye dunia hii?
Hata miaka kadhaa unasoma, ni hatari sana.
Ni nani ambaye ana mwenye passion kama vile alivyokuwa anaongea, yani mtu mwenye passion kama ile kabisa, aanze kuigiza eti mimi si kipofu. Ni nani anayetaka kutokuona kwenye haya maisha?
Ni hatari.
Ya, kwa hiyo Mungu ana maajabu yake.
Ndio.
Hicho ndio kitu ambacho ndugu wangu alienda kushangaa.
Mm.
Kitu kingine baada ya yeye kuongea na babake, ya babake alitoa kauli fulani hivi ambayo kama mzazi anaumia.
Ndio. Ndio.
Alisema eti mtoto wake huyo alisema eti hata kama nimepata changamoto ya macho, ila one day nitakuja kuikomboa familia yangu. Imagine.
Mm. Wow. Ni deep. Hiyo iko deep.
Imagine bro. Ya, kwa hiyo anyway, mwacheni Mungu aitwe Mungu. Ya, na Mungu ana sababu zake. Mungu mpaka kumleta kwenye media na mpaka watu wamemuona, mpaka watu wameamua kumsaidia.
Ndio. Mm. Ndio.
Ya, Mungu ana sababu zake. Ya.
Mm. Yani hapo nashtuka sana kaka. Sasa vipi sasa like vipi kuhusiana na ile kauli ya watu kusema eti Nelly unakula pesa za watu?
Ya, kila mtu anastuka.
Kuna baadhi ya vijana wanakupost labda, hey, Nelly anafanya hivi labda anapenda afaidike. Kipindi cha founder watu walilalamika eti fedha zikufika. Utume kufika.
Wakati hivyo nimezituma zile fedha, nipo live Instagram ili kuhakikisha kabisa zimefika.
Mm.
Na bahati nzuri aliyepokea zile fedha ni OG, mtangazaji wa Alobo Vibe.
Ndio.
Na akatoa confirmation ya kuwa hela ameipokea.
Amepokea.
Ila sasa huwezi kumridhisha kila mtu. Mimi naitwa Nelly.
Hawezi. Ndio.
Ya, mjinga wa wajinga wote Marekani.
Wajinga wote. Ndio.
Kwa hiyo kusemwa nimezoea.
Umezoea. Lakini hizo kauli za hivyo za kusema umeiba. Hapana, najua kusema umezoea, lakini kuna baadhi za kauli zingine ziko tofauti.
Bro, mimi nishasemwa sana kwenye haya maisha.
Mm.
Kwa hiyo mimi sioni jipya.
Hao ni jipya ni
Niseme vile unavyoona wewe ndio sahihi.
ndio.
Na sio hivyo tu, mpaka DM zimetuma, oh, rent imekushinda sasa hivi umeamua kuiba watu kupitia huyo mdada wa watu.
Ah, yani watu ni hatari sana.
Unajua watu wakiniona online kila siku huwa wanafikiri labda mimi sina kazi.
Mm. Waeleweshe
Ya, watu wanafikiri labda mimi sina kazi.
kichwa cha madui ana kazi.
Ya.
Mm.
Cha ajabu mimi nafanya kazi kuliko wao.
Mm-hmm.
Mimi naishi maisha ya kawaida, naishi sehemu nzuri kuliko wao wanaojiona wao wanafanya kazi.
Wow. Ndio, ndio.
Mimi na run life yangu. Nina mke na watoto.
Mm.
Wanaishi vipi? Si wananitegemea Nelly hapa. Yule unayemuona mjinga yule.
Kichwa cha madui.
Nelly Nation kubwa la maadui.
Nelly Nation. Nelly, najua.